Mfuko wa Ereto Solidarity Fund umezinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Festo Kiswaga, ambapo katika uzinduzi huo zilikusanyika jamii mbalimbali za kifugaji pamoja na uwindaji kutoka pembezoni mwa Afrika Mashariki. Akizungumza katika warsha fupi iliyoandaliwa katika eneo la Makuyuni wilayani Monduli mkoani Arusha, mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Kiswaga ameeleza kuwa serikali itashirikiana kwa karibu na shirika hilo ili kuhakikisha linakuwa msaada mkubwa kwa jamii, hususan jamii za kifugaji kama Wamasai, Wahadzabe, Wabarbaig na wengine wengi kutoka pembezoni mwa Afrika ya Mashariki. Akizungumza Anandiko ambaye ni mratibu wa mfuko huo ameeleza kuwa moja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa mfuko huo ni kuunganisha jamii ziishizo pembezoni mwa Afrika Mashariki zinazojishughulisha na ufugaji, uwindaji, uokotaji wa matunda pamoja na kurina asali, huku akieleza kuwa jinsi mfuko huo utakavyosaidia jamii hizo kufanikisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Jina langu ni Anandiko na ni mratibu wa mfuko wa Ereto Solidarity Fund ambao tumeuzindua leo mahali hapa Makuyuni katika kituo hiki kinachoitwa Naramatisho, ambapo Ereto dhumuni lake ni kuunganisha jamii za pembezoni za Afrika Mashariki, ambazo jamii hizi ni jamii za wafugaji, jamii za wawindaji na waokota matunda pamoja na jamii za warinaji katika East Africa yote, Afrika Mashariki. Na mfuko huu lengo lake ni kuhakikisha kwamba unawasaidia jamii hizi ziweze kufanya miradi ya maendeleo kwa namna ambayo inakuwa inawawezesha wao wenyewe kudumisha yale ambayo ndio matakwa yao na yale ambayo wanayaona na kuyaamini kwamba ndiyo ambayo yanaleta maendeleo halisi katika jamii, tofauti na miradi ya maendeleo ambayo inaletwa kutoka juu kuja chini. Kwa hiyo badala yake ni chini kwenda juu. Kwa Kiingereza tunasema badala ya kuwa top down itakuwa ni bottom up. Kwa hiyo wanakuwa wananchi wenyewe ambao ni jamii hizi za pembezoni wenyewe ndio ambao wanaamua namna ya kuibua miradi na namna ya kuendesha miradi, kusimamia. Kwa hiyo badala ya kupokea fedha za maendeleo ambazo zimeambatanishwa na sheria na taratibu ambazo haziendani na misingi ya jamii hizi za pembezoni, basi jamii hizi zitasimamisha ile misingi yao kuhakikisha kwamba kwa misingi hii ndivyo ambavyo tunaweza kufanya miradi na kwa misingi hii ndivyo ambavyo tunaweza kufanya maendeleo yetu sisi, kwamba hawataambiwa na mtu maendeleo ni nini kwenu, wao watajua maendeleo kwetu ni nini. Badala ya kuletewa kitu ambacho hawakitaki wao, wao wenyewe wataamua kitu ambacho ndicho ambacho kwetu kinamaanisha maendeleo. Kama zinavyoitwa jamii zinazoishi pembezoni, hii ina maana kwamba ni jamii ambazo zimekuwa nyuma, hazifikiwi ama zinafikiwa kwa taabu sana. Na jamii hizi kama mfuko huu kwanza ni mfuko ambao umeasisiwa na watu ambao wenyewe ni wa jamii za pembezoni, kwa kuona na kutambua yale ambayo yanatuhusu sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi ni mawakili kabisa wa kile ambacho tunakisimamia. Kwa hiyo kwa wakati huu umekuja baada ya kufanya tathmini na kuona kwamba miradi ya maendeleo miaka na miaka hadi kufikia sasa imekuwa kwa jinsi ambayo ni ya muda tu, huleta suluhisho la muda mfupi, lakini watu wakifanya yale ambayo wanajua haya ndio maendeleo kwetu, ina maana litakuwa ni suluhisho la muda mrefu. Ndio maana imekuwa mradi huu umelenga kufikia si namba tu, bali kufikia jamii zote za pembezoni. Kama nilivyosema, si Tanzania tu, bali Afrika Mashariki yote. Tunazifahamu jamii, kwa mfano kama wafugaji wa Kimasai, tunafahamu kama Wahadzabe, tunafahamu kama Wabarbaig, tunafahamu jamii kama za Waakie, wanaitwa mara nyingi Wadorobo. Tunafahamu jamii ambazo ziko Kenya, Uganda, Ethiopia, South Sudan na mataifa yanayotuzunguka kwa kuanzia na Afrika Mashariki, Kongo. Kwa hiyo ni zile jamii zote ambazo ziko pembezoni katika Afrika Mashariki. Kimoja, Kipo kitu kimoja ambacho kinaunganisha jamii hizi za watu wanaoishi pembezoni. Kwanza ni watu ambao hawajaathiriwa sana na mabadiliko ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa. Ni watu ambao wana umoja wa namna ya kuenenda. Mtu mmoja mmoja hajajitokeza na kuanza kuishi aina yake ya maisha, bali wana maisha ya kijumuiya. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona kwamba Wahadzabe wana maisha ya kijumuiya, kwa Kiingereza tunasema communal life, ndivyo ambavyo unakuta Wamasai wana communal life, unakuta Wahadzabe wana communal life, unakuta wale wengine walioko katika mataifa mengine ya Afrika Mashariki na wenyewe wana communal life. Hicho ndicho ambacho ni utambulisho wa pamoja unaotuunganisha. Ni watu ambao wanaishi maisha ya kijumuiya. Siku ya leo kama ishara ya kuonesha sasa kwamba tunazindua mfuko, wanajamii waliokusanyika hapa wanafanya harambee. Harambee yenyewe ina maana kwamba wanaanzisha mfuko wao. Ndio maana katika mazingira haya utaona kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna nini. Watu wanakuja kwamba ndivyo ambavyo tunauzindua mfuko. Tunafahamu kwamba maendeleo yanahusisha fedha za wahisani, lakini kuonesha kwamba kama ilivyo asili ya neno lenyewe Ereto, Ereto maana yake ni kuinuana. Kuinuana. Kwa hiyo hatutegemei kuinuliwa kwanza kutoka nje, bali tutainuana kuanzia ndani. Na ndio maana uzinduzi huu unahusisha kitu hichi ambacho ni harambee. Mwitikio ni mkubwa na ni wa moto, niseme hivyo, kama ambavyo mmejionea. Mmeona watu wakionesha tamaduni zao kuanzia wakati tunakula asubuhi, kama uliona hapa, tulianza kunywa supu, tukala nyama, lakini tu watu wameonesha tamaduni kwenye ngoma za asili. Tumeona vitu vizuri sana kutoka kwa Wabarbae, kutoka kwa Wahadzabe, kutoka kwa Wamasai. Tumeona watu ambavyo wana mwitikio, wana mwamko na wanashikilia yale ambayo wanaamini kwamba huu ni utamaduni wetu na ndio ambao tunauamini na tunaushikilia. Ana Ndiko na ni mratibu wa mfuko wa Ereto Solidarity Fund.
Yake ndio sasa unakuwa tegemezi. Hakikisha unatoka ndani. Usikubali kuwa mtu unaletewa kila kitu. Fanya kazi. Ndugu zangu, leo hii nchi hii inaendelea kuwa kinara kwa masuala ya usalama, na kwamba ndio maana hata nchi zinazotuzunguka sasa mikutano yake ya usalama inafanyikia hapa kwetu. Lakini hapa leo tunafanya tukio la kihistoria. Wakubwa wetu Afrika Mashariki, waheshimiwa marais wameungana katika kuhakikisha kwamba nchi hizi zinaunganishwa. Na ukweli wao wanaungana kama nchi, lakini kiukweli kilichofanyika leo ndicho hasa waheshimiwa marais wote katika nchi zote, Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari William Ruto, Mheshimiwa Yoweri Museveni, Mheshimiwa Tshisekedi, Mheshimiwa Paul Kagame, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, wote wote, hata rais wa Ethiopia na Somalia kule, wote wanataka wahakikishe kwamba nchi hizi zinategemeana kiuchumi na kiusalama. Lakini kikubwa sio kuungana nchi, ni kuunganisha jamii. Kwa hiyo mlichokifanya leo hili shirika ni kwenda sambamba na ajenda za mheshimiwa marais wetu katika nchi za East Africa. Kwa hiyo ndugu zangu wana NGO, naomba niwapongeze, na mimi nitapeleka salamu kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine kwamba kazi mlioifanya ni kazi ambayo ni ya kihistoria ya kuunganisha jamii. Leo hapa Masai wa Kenya yuko hapa, ataleta uzoefu Kenya wanafanyeje. Mfugaji wa Uganda yuko hapa, anataka kueleza hapa, je, akina mama wa jamii ya kiufugaji wa Uganda wakoje, Burundi, Kongo, kote huko. Hii ni integration ambayo kwa kweli italeta maendeleo kwa haraka zaidi kuliko mipango ile ambayo inaratibiwa, ina agenda, ina vitu vingi, inachukua muda mrefu. Leo mkimaliza hapo, manake kazi ya Ereto inaanza kufanya kazi kwa haraka sana. Kwa hivyo mimi niendelee kuwapongeza na niseme hii itakuwa ni njia moja ya kuondokana kiuchumi, lakini pia kupunguza migogoro. Mtasaidia sana katika kuhakikisha kwamba umoja wa wafugaji wanawake wanaungana zaidi, sio tu kwa jamii ya Kimasai. Na hili ndio niseme niwapongeze sana viongozi. Mmeunganisha jamii zote.
Saa 9 na sisi.
Na mheshimiwa wetu rais tulimtafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu wafugaji hawawezi kuwa wafugaji bila ardhi. Na kwa muda mrefu tumemtafuta, lakini tarehe 1 alikaa masaa 9 na sisi. Alitusikiliza kwa umakini, na kwa maana hiyo mimi nikisimama hapa leo namwombea Samia kura. Alipata miaka 5 na sasa tunataka arudi miaka 5. Lakini sio tu kumpa kura, pia mimi ninamuomba atuchague wanawake wafugaji at least 5, twende kule bungeni. Na tukifika bungeni, kitu ya kwanza tunarudisha ardhi ya wafugaji. Alafu hata tunaweza kutoka wote 5, labda tutamwacha moja. Lingine naomba nishukuru kwa dhati kabisa Matioti wa PWC, Timo, Matioti wote, vikundi. Kwa sasa tuna vikundi 1070. Hizo ni vikundi ambavyo vimesajiliwa. Kwa mwaka, kwa taarifa ya Timo, tunawafikia wakina mama 22,000 katika wilaya 3. Na imetulazimu mimi kuchukua simu kuwaambia jamani waje wachache. Lakini nawashukuru kwa sababu mmejigharamia wenyewe kuja kuona Ereto, na baadaye tutawaeleza Ereto ni nini. Nimepokea simu nyingi sana. Manda, unafungua boma. Naomba leo niwaambie Ereto ni shirika kubwa, lakini baadaye tutaelezwa. Lakini nawashukuru sana kwa kufika, mmekuja kwa wingi, mmekuja kwa furaha. Lakini pia naomba nishukuru kwa kipekee mashirika mengi yamefika hapa. Naomba niwashukuru wenye watu wa majirani zetu, Impact, watu kutoka Kongo, watu kutoka Ethiopia, watu kutoka Uganda, kwa sababu tunahitaji kuleta umoja wa wafugaji, sio tu kwa kuangalia mipaka. Sisi wafugaji, ajenda yetu ni ardhi yetu, ajenda yetu ni umoja wetu, ajenda yetu ni uzalendo. Na leo mmeonyesha uzalendo kuja kukutana, kwa sababu leo ndio Ereto inazaliwa.
Jina langu Meretua Nkuyu, podi natii podi ya PWC, nyumbani mbali Loliondo. PWC nasaidia mama Amasai masikini. PWC nasaidia dada ndoye shule. PWC nasaidia kila kitu wata shida. PWC nasaidia sana, nasoma mtoto ndoye, nasoma mama, nasaidia PWC. PWC na sukukuu mingi sana PWC. Tenkaraki shida olshirika lereto lormaasai oisaidia mama e Maasai bwana. Amu Maasai anadanganya sana Maasai tenkaraki enkisuma. Changamoto nikiata Maasai, nikiata shida kabisa. Anasema nikiata shida enkisuma e mtoto, eng'eno ya mama. Mama Maasai anadanganya mzee hapa zamani. Taata PWC hamuna shida e mzee, hakuna adanganya.